Wanyama wakali aina ya viboko na mamba wameendelea kuzua taharuki katika halmashauri ya wilaya Geita, hasa katika maeneo ya kata ya Nkome, kata ya Nyamboge na kata ya Butundwe, ambapo wananchi wamekuwa wakikamatwa na kuliwa na wanyama hao ambao imekuwa ni kero kwa wananchi. Hayo yameelezwa katika kikao cha robo tatu ya mwaka 2023-2024 cha Baraza la Madiwani la Halmashauri ya Wilaya Geita baada ya diwani wa kata ya Nyamboge Daudi Msimbakazahara kumtaka mkurugenzi wa halmashauri hiyo kwa kushirikiana na idara ya maliasili kuwachukulia hatua baada ya mwananchi wake kuliwa na wanyama hao hivi karibuni. Hii ni News Update Media na mimi ni Loveness Rajab.
Wanyama wakali kweli kuna mamba ambao wanakamata watu ni kila siku, lakini tulikuwa naomba kwamba halmashauri yetu itenge sehemu ya kuweza kujenga uzio wa kuweza kuchotea maji na watoto kuweza kuogea. Tunaangalia sehemu zingine kama Buchosa wametengenezewa maeneo hayo ya kuchota maji na kuweza kuogea. Mamba sehemu haiwezi kufika sehemu ya ziwani ya maji.
Ni watu wangapi ambao wameshajeruhiwa au kuuawa na mamba?
Ni kweli mamba kila mwaka inakamata zaidi ya watu wanne watano kwenye kata ya Nkome. Hata juzi imekamata mtu. Kila kipindi baada ya miezi miwili na watu wanakamata, lakini hatupati msaada, tunatoa taarifa lakini hawafiki kwa wakati kuja kuweza kuangaa kuweza kuwinda wale wanyama. Katika kwa wavuvi wetu, wavuvi wa dagaa ambao wanafanya shughuli zao upande wa usiku, pamekuwa watu wa hifadhi wa magemu wa Rubondo kuwakamata kuwapeleka kwenye hifadhi ya Rubondo. Lakini tulikuwa naomba kwamba wale wa hifadhi kwenye yale maboya yamewekwa mchana, usiku hayaonekani. Tulikuwa na shauri kwamba waweke angalau alama za kuonyesha usiku kwamba kuna mwanga hapa ili mtu asiweze kufika kule. Lakini kuangalia ongezeko la maji yaliyoweza kuongezeka ni kubwa, kuangalia maboya yaliyoweka na kujua kina yanaanza kutembea kwa sasa hivi. Kwa hiyo ni aiza sana kwenye kata ya Nkome wavuvi wa dagaa kukamatwa, kupelekwa hifadhi na kutozwa mafaini makubwa sana. Ni vijana wanateseka sana. Kwa hiyo nilikuwa naomba kwa kweli hili liweze kushughulikiwa, kuweza kuangaliwa, aiza hiyo iweze kutoka.
Kijana ni umri wa miaka 10 sasa, ilikuwa ni umri wa miaka 38, anaitwa Maneno Mataba. Je, serikali maliasili inatusaidiaje kwa jambo hilo sisi watu tunaokaa ziwani? Kwa sababu wanyama wanakaa wanakamata kwa ndugu zetu kwa kila wakati, hata sisi tumo mashakani. Lakini vile vile imenusurisha watu wawili tena, imenusurisha kijana yupo anaitwa Matimba na imenusurisha kijana anaitwa Juma. Hilo ni janga mpaka sasa hivi wavuvi wa ziwa Victoria katika sehemu yetu wana wasiwasi. Je, maliasili itatusaidiaje kwa jambo kama hili? Lakini mimi nafikiri kwamba siku ya tukio la tarehe 4, tarehe 5 taarifa zilifika halmashauri na barua ikaandikwa na mtendaji, lakini mpaka sasa hivi hakuna kinachoendelea. Na kilio hiki sio cha Nyamboge peke yake, ni kuanzia Nkome imetokea hili jambo, Muhalamba limetokea hili jambo, nafikiri na Butundwe. Kwa hali hiyo, wananchi wetu ambao tunaishi kanda ya ziwa tunaishi kwa wasiwasi kubwa mno. Tungeomba msaada mkubwa, ndugu yangu maliasili humo humo, ili kusudi wakasaidia hili janga kutupa taratibu tukanusuru watu wetu, kwa sababu linafikia sehemu mpaka sasa hivi mtu anapovua akiwa majini, akiwa kwenye mtumbwi, anataka atolewe kwenye mtumbwi. Je, sisi kama madiwani kwa hali ya namna hii kweli tutakuwa tunawasaidia nini ndugu zetu? Mimi nilikuwa nafikiri kwamba hizo taarifa wanazosema zilifika, na ninaomba zifanyiwe kazi kusudi tunusuru watu wetu. Asante.
Asafu Manya ni afisa maliasili wilaya ya Geita, amewataka madiwani walio katika maeneo hatarishi kutoa taarifa hizo kwa maafisa watendaji na kata na vijiji kutoa taarifa kwa mamlaka husika kwa ajili ya kuchanganua changamoto hizo, kwani sheria zipo wazi endapo mnyama atahatarisha maisha ya watu, huku akisema hawajawahi kupokea taarifa yoyote mbaya juu ya wanyama hao hatarishi.
Hususani vijiji ambavyo vinakumbwa na hiyo athari ya wanyama wakali, mamba pamoja na viboko na wanyama wengineo. Kwa hiyo jambo la kwanza, pale ambako tukio linatokea, afisa mtendaji wa kijiji anapaswa kuandika taarifa kuja kwa mkurugenzi mtendaji kwa ajili ya utekelezaji. Na utekelezaji wenyewe Unapatikana katika sheria ya wanyamapori namba 9 ya mwaka 2009. Pale kwenye kifungu cha 73 kifungu kidogo cha kwanza kinaruhusu kijiji kuweza kufanya msako wa kuwatafuta wale wanyama waharibifu ili kuweza kuwaua. Na pindi tukio linapotokea kwamba wameua wakiwa na kibali maalum kutoka maliasili, wanapoua yule mnyama lazima maliasili wafike kwa ajili ya taratibu za kuweza kuteketeza yule mnyama. Na pia yake tunatoa taarifa katika kikosi maalum KDU ambacho kwa kanda ya Ziwa ofisi iko Mwanza pamoja na Bunda, lakini kwa ukanda wetu ni Mwanza, ili kuweza kutoa ushirikiano, maana wale wana silaha za kutosha kuweza kudhibiti wale wanyama. Kwa hiyo tunashukuru kwa swala la mheshimiwa na tunaendelea kulifanyia kazi ili kuweza kufanya utekelezaji wa haraka sana.
Kwa mfano Zumacheli pale kuna kisiwa kina mamba na baadhi ya maeneo yanayozunguka kata ya Nyamboge tumepata mamba. Hii ni baada ya mamba kwenye kile kisiwa cha hifadhi ya serikali kuongezeka. Lakini tunaendelea kutoa elimu na kuna wakati kwa kutafuta mtu wa kutega wale mamba, nitaomba afisa maliasili anisaidie tumefikia wapi, lakini ishaanza kushughulikiwa kwa maana wananchi kueleza ni hatari sasa maeneo yao kuna mamba wamesogea, na tutafuta namna ya kufanya angalau kuwatega kwenye baadhi ya maeneo. Afisa maliasili nisaidie, tumefikia wapi?